7.5 Kili FM.
Ni safari ndefu sana, nimesafiri kutoka Moshi, Kilimanjaro mpaka Iringa ili kuongea na babu alinipigia simu iliyokuwa na wito ndani yake. Nilipofika kwa babu yangu, kumbe hakuwa na mengi, alikuwa amemisi tu tungo zangu zenye maagizo ndani yangu. Babu alisema kiufupi sana, mjukuu wangu, leo andika maagizo kwa TFF yanayoendana na methali isemayo aliyekutwisha ndiye atakayekutua. Oh, sawa babu. Hivi unajua ukizungumza TFF unazungumzia mpango kazi na rais wake Wallace Karia bana. Juzi nilisikia ukinasibu kufanya makubwa katika mpira wa Tanzania. Umejigonga kifuani mara kadhaa tena kwa madaa, ukijipongeza kuiwezesha ligi ya Tanzania kuingia katika listi ya ligi 12 bora barani Afrika. Da, sawa. Hongera sana kwa kazi nzuri. Kinyume chake, nina maswali kidogo tu kuhusu hii ligi bora. Da, haya bana, hadi nakosa nianzie wapi, lakini wacha nianze kwa kuhoji. Hivi ligi bora ndio hii ambayo ratiba yake inabadilishwa kama mashuka ya gesti? Yaani gesti mteja anaweza kulala alafu baadaye akapeleka shuka jingine na akakubali kubadilishiwa. Sema ndio maana wananchi waliwanyosha. Ligi mnaendesha kwa mazoea mpaka mnadiriki kusogeza mbele mchezo wa dabi. Tena mnasogeza mbele wakati ambao mashabiki wameshaujaza uwanja. Kweli hii ligi ni bora. Karia, piga kifua chako jipongeze baba. Karia, piga kifua chako jipongeze, ligi yako ni bora kwa sababu una viwanja vyenye vumbi, yani wachezaji wanacheza na dikropa mkononi wakijua fika baada ya mechi lazima watakuwa na mafua. Jipongeze kaka. Hivi unakumbuka mechi ya Gwambina na Kagera Sugar katika uwanja wa Gwambina kule Misumbwi, mechi ya raundi ya kwanza kabisa ilicheza kwenye uwanja uliokaguliwa na bodi yako ya ligi na wakajiridhisha kwamba unafaa, lakini ulitumua vumbi mpaka Azam wakatamani kufunga waipa kwenye kamera zao ili wapate picha swafi tu. Kaka Wallace Karia, wewe ni rais wa TFF, unalipenda soka la Bongo. Nasema hivi, piga kifua, jipongeze, ligi yako ni bora, wakati huna hata mwamuzi mmoja aliyeteuliwa na CAF kuchezesha mashindano yoyote ya kimataifa. Yaani ligi yetu imekuwa kama inachezeshwa na waamuzi wa buza. Sijui hata hizi beji za CAF wanapatapata wapi, wakati ikifikia wakati wa mechi za kimataifa hawapewi hata nafasi. Kuna la kujifunza katika hili na la kutafakari pia. Yes, ligi yetu ni bora wakati tuna timu 4 na wasindikizaji 12 aisee. Like serious? Oh, sema kaka, nauliza hivi, ile kamati ya masaa 72 ipo kweli? Yaani kamati inakaa baada ya wiki alafu inajiita kamati ya masaa 72? Sawa, wacha nikae kimya kaka, maana ushasema ligi yako ni bora. Sasa nitafanyaje? Naanzaje kubisha kwa mfano? Kaka, tuache kujitekenya alafu tukacheka wenyewe. Na kukumbusha tu, sio kila anayekupigia makofi anafurahia unachokizungumza. Wengine wanakaa kimya ili wapate nafasi ya kukupita. Ligi yetu baba sio bora. Sema Simba ndio bora kwa sababu wamefanya vema kimataifa. Lakini kwa hapa ndani aise, tusidanganyane kaka, tuna kazi kubwa ya kufanya ili ligi yetu iwe katika level sawa na nchi kama Misri, Morocco, Afrika Kusini, Ghana na kadhalika.